Kuna vitu, kila kitu kina mwisho. Acha. Kipi ambacho kipi unakitaka wewe? Acha. Si umeelewa? Kwa hiyo hata nyinyi mkifanya naye interview, jaribuni kumgusia gusia hivyo, atafute mtu mmoja atulie. Kama ni nini ameamua kutulia naye, atulie naye.
Kwani wamerudiana kwani?
Nay anaachanaga na mtu. Brother, yule ukorofi ukorofi anaongea. Mimi wanawake zake wananiambia. Yaani Nay anajua kutreat, sijui ni yaani kwa Nay anapiga magoti. Mimi nakwambia mamangu mwanamke, Nay anapiga magoti kwa mwanamke.
Kwa mwanamke na chozi anatoa.
Tuko siku moja studio kwake. Sijui ilikuwaje, alipigwa kofi.
Na nini?
Mimi sitaki kumsema nani.
Sema bwana, kuwa mkweli.
Alipigwa kofi brother.
Nani?
Niliumia kiukweli. Baadaye nilimuita yule mwanamke nikamwambia unakosea. Makofi piganeni ndani. Huyu mi brother yangu ukimpiga mbele yangu, I'm very pain. Inaniuma. So, na wewe umejua kama inaniuma kwa sababu nimeongea Kiingereza. Umejua. I'm very
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ifike wakati akubali kubadilika na pia akubali kukosolewa.
Reaction yake ilikuwaje wakati amepigwa kofi?
Hata anafanyaga kitu. Nay kwa yani Nay ndio hivyo na ndio maana wanampenda. Yeye hajui kumpiga mwanamke. Ukweli, unajua kwenye ukweli hata useme ukweli. Nay anajua kumtreat mwanamke. Na hisi ameigaiga kwangu pengine kwa sababu niko hivyo. Kwa Nay anajua kumtreat mwanamke, anajua kumhandle mwanamke, bana, yani yuko taratibu, hajui kumpiga mwanamke. Sijai kuona amempiga mwanamke wala ile kumkolomea mwanamke. No. Sijawahi. Yani yuko standard. Hata hizi sifa ninazoziongea hapa wadada ndo watajirahisisha. Watajua wenyewe sasa hapo.
Sasa tumalizie na hii hapa. Kuna kipindi tulishawahi kufanya interview ukasema wewe wakati unatoka nyumbani ulikuwa unaamini kwamba Wema Sepetu ni mwanamke mmoja ana majumba, magari ya kifahari kama 8 na nini na nini, lakini ulipofika ukakuta da, hamna jambo tena, hakuna, hakuna, hakuna jambo. Wema Sepetu ni moja kati ya wasanii ambao wametulia sana sasa hivi, wamerelax, wameamua kufanya mambo yao makiki manini mastunt, hawataki kabisa. Unamwonaje? Unamwona kule ambako ulikuwa unamwazia?
Kiukweli Wema mimi mshikaji wangu. Na kiukweli wakati niko Moro nilikuwa nategemea kwa sababu namkuta mtu ambaye sio yule ambaye namuona mimi. Si umeelewa? Sijaonana naye muda, sijui live, lakini kiukweli amebadilika. Hata mimi nafurahi kumuona vile hayupo katika madrama drama haya ya vijana wengine. Kwa hiyo sijui maisha yake mengine kwamba labda kuna kitu anakifanya kikubwa, labda kuna nyumba anajenga. Unajua gari sio issue, gari inaweza kaenda ikapinduka. At least ukiwa umewekeza wekeza biashara. Naona pia juzi application yake ile Little Sweetheart sijui. Kwa hiyo mimi vitu kama hivyo kiukweli mimi na enjoy. Na mimi kiukweli huwa na enjoy sana nikimuona kijana mwenye umri mdogo anapambana. Yeah, mimi na enjoy sana.
Project zote ambazo zinatoka kwako.
Sasa hivi kuna movie zangu pia zipo ambao kuna ile Stan Bakora, pia kuna tamthilia ya Maneno Kuambiwa bado inaendelea na bado iko moto. Watu watarajie hivi karibuni naachia movie tena, na pia nitakuja na tamthilia nyingine baada ya Maneno Kuambiwa kuisha, japo haiishi leo. Yani ni bado, lakini watarajie tamthilia nyingine na movie zingine zinakuja. Pia kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya kwa sababu mimi ni mtu ambaye sikubali kushindwa. Watu wategemee kama kuna uwezekano wa mimi kuruka sarakasi basi nitaruka.
Maswali mawili ya mwisho. La kwanza, nitajie list ya mastaa watano ambao unahisi wamejichubua sana.
Wamejichubua. Baraka alijaribu imeshindikana. Baraka da Prince. Wa pili aisee nani? Wa kwanza Baraka. Hivi Msami hajajichubua?
Sijui, nitajie wewe.
Msami?
Sawa sawa, eh?
Msami sio. Nimemuona sasa hivi. Yuko standard. Baraka imeshindikana. Aisee sio mfuatiliaji sana lakini yani Nyoshi.
Niite Sadani. Mbili. Kwa hata kwa mademu pia unaweza ukachanganya.
Mademu. Kuna mdada lakini jina lake silijui. Kuna klipu yake moja alikuwa analialia kama sio kajichubua sijui yule. Mimi unajua sijui sana mambo ya urembo urembo. Kuna muda mimi nikimuona mtu ajichubue mpaka nimfuatilie humu. Unajua huyu tayari ngoma kikono. Umeelewa? Hivyo.
Wewe hujawahi kujichubua?
Mwana mimi kwanza mafuta yenyewe kupaka mtihani. Sio kujichubua, mafuta kupaka mtihani. Yaani mpaka nikumbushwe, oya, utapauka.
Kubwa. Mastaa ambao kwako hawajafanya vizuri kabisa kwa mwaka 2019.
2019.
Yaani unaona da huyu bwana 2019 haikuwa nzuri kabisa kwake.
Bwana, mbona maswali yako kama yanatafuta ugomvi na watu? Unajua mpaka sasa hivi sina ugomvi na msanii yoyote.
Hatuwezi kufunga mwaka bila bifu.
Bifu. Kuna wengine unaweza ukashangaa ukaambiwa bomba la gesi nataka lipite chini ya nyumba yako. Wanaweza uwezo za mambo hayo. Mimi naona maswali kama hayo tungeachana nayo kwa sababu mtihani hapo kwa
Swali la mwisho, umeionaje exclusive interview na Danzo leo?
na
Exclusive interview na mimi Danzo.
Okay, kikweli iko poa. Alafu maswali yako kidogo yamekuwa na changamoto, lakini sisi tunaenda nayo hivyo hivyo tu. Japo najua niseme tu kwamba sijui kitakachotokea baada ya hii interview. Ni jambo la kuomba Mungu tu. Kama Mungu aliweza kuwaokoa Elia na Yakobo, basi hata mimi ataniokoa.
Unaogopa kupigwa au?
No, mimi siogopi kupigwa kwa sababu Yesu aliteswa msalabani akapigwa. Kwa hiyo hata mimi nikipigwa, sawa? Umeelewa? Lakini sidhani kama tutafikia huko kwa sababu hakuna kitu ambacho nimejaliwa kama mbio na mdomo.
Asante sana kwa time yako bwana, kapumzike.
Shukrani sana brother, shukrani.